Hi guys, welcome back to my channel. Kwanza kabisa kama hauja subscribe, subscribe kisha bonyeza alama kengele ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Kwa siku ya leo tutakuwa na mada nzuri kabisa, mada ambayo itaenda kutuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukamfanya muda wote mpenzi wako aweze kukuwaza na kukupenda wewe tu. Sasa kama unavyoona kwenye video yetu, kitu ambacho nitakuwa kuwa nacho ni maji, ambayo maji yangu yako ndani ya glass. Sasa unaweza ukafanyaje haya maji ili kuweza kufanya hivyo? Haya ni maji ya kawaida tu, maji ya kunywa. Kitu ambacho unatakiwa kufanya, unachukua maji yako ya kunywa kama una friji nyumbani. Unaona? Kwa hapo inategemeana na wewe mpenzi wako kama unakaa naye ama yuko mbali na wewe. Kwa hiyo kama anaweza akaja akawa anakutembelea nyumbani, unasubiri anakuja, akishakuja unachukua maji yako kama haya hapa. Unaona? Alafu unayatemea mate. Unatemea mate kidogo. Kama unavyoona haya ni mate ambayo mimi nimeyaweka. Ina maana unapokuwa unatemea yale mate, unanuia sasa kile unachokitaka. Labda mimi Halima Ramadhani nakuhitaji wewe Juma Hamisi kokote uliko, na kuomba unipende na kuamuru unipende na uweze kunikumbuka sehemu yoyote ile uendako. Kisha utafanyaje? Utachanganya changanya yale maji yako na yale mate yako. Unaona? Lakini hakikisha unanuia. Unachukua. Ukishachukua maji yako, kama una glasi nyingine unaweza ukafanyaje? Ukaweka kwenye glasi ambayo unaona maji haya yanaweza yakawa yako sawa kama hivi. Maji yake ya kunywa. Hakikisha yale mate unayokuja kuyaweka hivi umu kwenye nani ni asubuhi, ile unaamka asubuhi ambapo haujala chochote, haujafanya kitu chochote, wala hujapiga mswaki, yale mate ya asubuhi ndio anatakiwa yafanye kazi. Kwa hiyo kisha yaweka mule ndio unanuia kile unachokitaka, kisha unaweka kwenye friji. Atakapokuja mpenzi wako au mume wako ili aweze kukusikiliza na kukupa chochote unachotaka, unaongea vyovyote vile unavyovitaka, unaweka kwenye friji, baadaye unakuja kumpa kama maji ya kunywa. Asante sana. Kama hujasubscribe, subscribe ili kuendelea kupata vipindi vizuri vijavyo. Asante.